Haleluya. Nisomee kitabu kimoja tu, Methali 29:11. Kwa hapo nilipo tu kuna kitu nataka kusisitiza. Hasira ikitutawala hatutafanya kazi ya Yesu vizuri. Soma soma kwa haraka bwana, mimi si mhubiri.
Kitabu cha Methali mlango wa 29 mstari wa 11.
Ehe.
Nasoma kwa uwezo wa Yesu.
Amina.
Mpumbavu hudhihirisha hasira yake yote,
Mpumbavu hudhihirisha hasira yake yote.
yote, bali mwenye hekima huizuia
Ehe. Bali mwenye hekima huizuia na kuituliza.
na kuituliza.
Haleluya. Mpumbavu akikosewa anataka kudhihirisha kwamba yeye ana hasira zote. Kama ni kelele atapiga, kama ni vita atapigana, kwa sababu anadhihirisha upumbavu wake. Lakini mwenye hekima huzuia hasira alafu akaituliza. Umewahi kuzuia hasira alafu ukatulia? Huyo ndiyo mwenye hekima. Hapa kanisani, kama tulikoseana, kama tulikwazana, tuwe wenye hekima, tuzuie hasira na tuitulize, tusiwe wapumbavu wa kutaka kuonyesha sisi ni akina. Haleluya! Kwa kazi ya Yesu usitake kujionyesha kwamba mimi nimekosewa, haiwezekani, haiwezekani. Huo ni upumbavu. Mpumbavu hutaka kuthibitishia watu kwamba mimi naweza kupigana, mimi naweza kuongea. Unasikia mtu anapiga kelele hata kama amekosana na jirani, kila mtu ah. Wewe mwenye hekima zuia hasira yako, alafu kishaizuia itulize, alafu baadaye yule anayepiga kelele atakuja kukuona wewe una hekima zaidi yake. Si sawa? Hapa ndani ya kanisa ndiyo maji mengi yamepita chini ya briji, lakini wacha tuzuie hasira zetu na tuzitulize na tuonyeshe upendo, tusije tukaonyesha hasira yetu yote kama wapumbavu. Haleluya! Na tukiwa na hekima tutasonga. Hakuna mahali kuna watu ambapo watu hawakosani, hata vikombe kabatini hugongana. Leo tutaongea kwa upendo, na ukisikiza hiyo andiko vizuri 29:11 Methali, jiondoe katika ujinga wa kushika maneno na kuzuia maneno. Mimi nilitendewa, mimi nilifanyiwa, wataniona, watajua mimi ni nani. Hiyo haitakupeleka mbinguni. Mbingu utapelekwa na kusamehe na kutubu basi. Haleluya, haleluya, haleluya.